Zitakuwa bayana siri.
Kazi yangu ni wakurubishe wageni. Wewe ni mwenyeji wa Dodoma, mimi ni mwenyeji wa hapa madarasa. Sasa tumegawanya. Wewe ni mwenyeji wa Dodoma, mimi ni mwenyeji wa hapa eneo hili, mimi ndio mwenyeji. Kwa hivyo nakurubisha mimi mwenyeji wa hapa kwa idhini yako, lakini wewe ni ami, mimi ni khasi. Mabama ingawa mimi ni am kote huko kwako hapo pia, lakini sasa mimi ni khasi hapa. Kwa hivyo na mimi unipe ruhusa niwakurubishe inshallah, pamoja na udogo wako, lakini ni mkubwa. Lazima tukupuke, lazima tupe kila mtu hadhi yake na aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kutuambia tufanye kudharauliana, sio? Kwa hivyo tuheshimiane kwa kile Mungu alokupa. Hakuna kitu kama heshima na taadhima, kama tuambie hiyo uwe utakavyokuwa, lakini kuna huna heshima na taadhima kwa watu aliowaadhimisha Mwenyezi Mungu, watu aliowatukuza Mwenyezi Mungu. Na kutukuzwa na Mwenyezi Mungu si mali, ilmu wa taqwa wal khuluq al hasan. Hizi ndio situ zikubwa waliopewa binadamu. Kwa hawa mashekhe tulionao, Mwenyezi Mungu awabarikie zaidi, tunaenda kufanya awazidishie, tutawatukuza hivi hivi. Hapo kama ni mkubwa wenu, lakini nitakutukuza nawe una elimu, na wewe nitukuza mimi ni mkubwa wako, wewe nitukuza ni mkubwa wako, lakini mimi nitakutukuza kwa elimu yako. Kubali nikutukuze kwa elimu yako, na wewe unitukuze mimi kwa uzee wangu, kwa sababu mimi ni kubwa. Akrama shabu shekhan lisinihi laka yadhallahu ma yukrimu ila sinihi. Tukitukuzana sisi kwa sisi leo, tukivunja kama nasema, tukivunjana vunjana sisi kwa sisi si vizuri, mafahamu, lakini tukaadhimishana sisi kwa sisi, tutamjua huyo ni nani, ana kitu gani na anafanya nini. Kwa hivyo inshallah, mtizame Iblisi alianguka na elimu yake, hakuna taadhim, hakuwa na taadhim, alifanya kibri mbele inda rabbil alamin. Na alikosa nini? Taadhim. Alikosa nini? Heshima. Alikosa nini? Ihtiram. Lakini akaanguka pamoja na elimu yake. Iblisi alikiitwa Aba Sajda, alikiitwa Aba Sajda katika mbinguni, lakini angalia alianguka kwa dakika tu. Ana khairu minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min. Mtu mwema ni kujiona mimi bado sijakamilika, mtu mbaya ni mimi tayari. Siku zote wewe kuwa mimi bado, siku zote kuwa wewe mimi bado, lakini wenzangu tayari. Mimi bado, pamoja na hivi nilivyo, lakini mimi bado. Tukiwa namna hii basi tutaendelea, lakini kweli na mashaka zetu, na ndio maana narudia vile vile, si msemaji, lakini imenibidi. Hakuna kitu kimtengezao mtu kama tariqa. Hakuna kitu kimtengezao mtu kama tariqa. Tariqa ni kitu kinamtengeneza sana, kinampa akhlaq. Watizama wenzetu wetu hakusoma tariqa, angalia walivyo. Ujauri, utamwona ghadhibana asifa. Hata dhana kudhani wewe kafiri. Bwana, sababu hawakusoma tariqa, hawaelewi tariqa ni kitu gani. Kwa hivyo nawaomba wastadhi tuendelee hivi, tariqa ndio ituongoze sisi. Gadi tumekusanya hapa leo kwa heshima na taadhima ni tariqa sawa sawa Qadiria, sawa sawa Shadhilia, sawa sawa Alawia, sawa sawa Nakshabandia, la dhalik, sawa sawa Nusia, sawa sawa Tijania, mafama Darwishia, dhalika wote ni matariqa ndio imeweza kuweza kuwatengeneza na ndio imeweza kazi ya Uislamu ni tariqa. Tariqa ndio imefanya kazi ya Uislamu na kuwasimilisha Uislamu na kuwapa elimu na kuwatengeneza Waislamu ni tariqa. Na si hivyo tuangalie wenzetu walivyo, lakini tuangalie sisi tulivyo. Tunaheshimiana, tunafanya hivi nini ile tariqa. Hakuna kitu kama miongoni mwa kushikana na tariqa. Inshallah, kwa haya machache siku ya nikukurubisha, lakini yamekuja siku yataka yaje, mafahamu, lakini yamekuja siku yataka ni aje. Kwa hivyo inshallah, Sheikh kusoma tunakukaribisha Sheikh, utupe kidogo na utupe kidogo, kwa sababu mimi ni mwenyeji. Sasa nawakaribisha ni wageni, watoto wangu, lakini wageni wangu.
Basi hata chai si wapi na zitafunwa inshallah.
Alhamdulillah,